Kuna vile utaweka fisi alinde kondoo yako, atakula hizo kondoo baadaye aende. Sasa vile Ruto anataka kutulinda hapa, usilazimishe mtu kutoa juu ulisema hiyo ni contribution and it is not in the law. Sasa kama haiko kwa law, mbona ulazimishe nayo mtu ukaoe? Mimi kama kiongozi wenu nasema asanteni sana kwa kufika hapa na wamama wetu leo, kumaanisha hii mambo imechemka, hata wamama imebidi wajitokeze waseme kitu ambacho inawaumiza. Ndio maana tuko hapa kama bunge la wananchi la Nakuru. Jambo nataka kuzungumza leo ni kuhusu fake promises za Ruto. Ruto, ulifanya kampeni ukisema vitu zenye hawezi fanya. Ulikuwa unasema vitu zenye hawezi timiza. Kama sahii hakuna kitu inaendelea hapa Kenya because of your corruption. The way you are dealing with corruption is not the way you can deal with it. Hapa Kenya tuko na board ambayo inaitwa Ethics and Anti-Corruption. Hao wako wapi? Wamewekwa wapi? Ethics and Anti-Corruption ndio inafaa ichunguze hao wenye wameiba KEMSA, si wewe ndio watoe. Wakisema wako na hatia wanatolewa, lakini wewe ukishakula, tunakujuanga kila siku, ukishatumianga mtu alafu unamdamp. Ama wewe ulitumia hao watu wakaiba pesa ya KEMSA alafu sasa hivi umewadamp sababu hutaki watoe usaidizi usinini, watoe masaibu. So we want to warning you, Mr. Ruto. Don't try to use our minds as a tissue. The way you are dealing with the corruption is not the right way you can deal with it. Ungewaweka kwa kamiti sahihi. Mtu sababu gani? Mimi sahihi nikiiba mbuzi ya mtu nitapelekwa wapi? Nitapelekwa Kamiti, nitapelekwa jela. Ungechukua hao watu wapeleke kwa jela kwanza ndio wafanyiwe uchunguzi. Sasa ningekuwa nimesikia their account imekuwa freeze. Na sasa wewe unafukuza mtu unamwacha kisaiba pesa ya Kenya kweli jamani? Hatutaendelea hivyo, Mr. Ruto. Secondly, about mortgage yenye nasikia watu wakiongea hapa kila siku. Mortgage usilazimishe nao mtu kutoa. Hii tunakwambia kila siku kila siku. Usilazimishe mtu kutoa juu ulisema hiyo ni contribution and it is not in the law. Sasa kama haiko kwa law, mbona ulazimishe nayo mtu ukate mtu 3%? Imagine mtu anachukua anakula 20,000 per month. Unataka kutoa 300. Alafu kuna NHIF, kuna NSSF, kuna KRA, kuna vitu vingi sana hapo. Ako na mpaka nini ya union pia anatoa hapo, ya union ya wafanyikazi yenye tuli anakula. So tunataka kukwambia usilazimishe huyo mtu, at the end of the day ata end up ameenda na shilingi 10,000 kwa nyumba na vile maisha iko juu sahihi. The way you are dealing with us is not the right way you can deal with Kenyans. Don't take us to the regime of dictatorship where you can wake up in your house and say something and you want Kenyans to follow it. We don't like that, Mr. Ruto, and we don't like it again. The third thing yenye nataka kuzungumza sana ya muhimu about maisha. Maisha inatulemea. Maisha imefanya wamama zetu wamekuja mpaka hapa kukaa na sisi hapa. Ndio maana tuliweka kiongozi wetu ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga kutetea sisi kama wanyonge. Tulimweka atutetee sisi kama wanyonge. That's why we want him to be there in the opposition. Hata kama si hivyo tutamlazimisha aingie State House because he is the one who has agenda. Sasa hii hakuna hata shilingi 6,000 yenye tungepata. Jua yeye anajua mali hizo pesa ziko. Wewe ukiingia hapo hakuna vile utaweka fisi alinde kondoo yako. Bunge hoi! Bunge hoi! Hakuna vile utaweka fisi alinde kondoo yako. Atakula hizo kondoo baadaye aende. Sasa vile Ruto anataka kutulinda hapa, tunajua he is the most corrupt in this country. Ruto vitu zake zote hakuna zenye amepata kwa njia ya halali. Tunajua hata hii scandal ya Arror and Kimwarer ilimshika, ile issue ya kunyang'anya ule shamba ilimshika. So he is the most corrupt person in this country. Yet he want to deal with corruption. How? How can hyena will protect your sheep? No way. How can hyena will protect your goats? No way. Because we know you, you are the hyena of this country, Mr. President. I'm repeating again, you are the hyena of this country. You can't deal with the corruption anymore. You can't deal with it anymore. So we are telling you, wacha kufukuza wenye walikusaidia kuiba. Ukitaka kuwafukuza wewe pia ujifukuze uende. Usifukuze wenye walikusaidia kuiba. Hakuna vile utatudanganya utadili na corruption. Hiyo no way. Tumekataa kabisa na hiyo tulishatoka. Unafaa ujue ya Mr. Ruto, Kenyans ambao una deal nao sahihi si wale wa 19th century. Tuko 21st century. Tuko 23rd century.
Huwezi deal na sisi vile vile Moi alikuwa anatudeal na sisi ya kusema tu vitu zenye haziwezekani. Sasa hii ukisema kitu tuna mark, we are putting them on the table. So the election which is coming on 2027.
Unaongea wapi hapo?
Bunge hoi! Bunge hoi! We want to be Kenya where you can say something which is hurting your heart. Then nataka kusema hivi, wamama wetu na nawaomba mjitokeze. Baba akiita maandamano tunatoka wote. Bunge hoi! Baba huyo ndo mtetezi wa sisi hata wanaume na wamama wote. Juu sahii hakuna mwenye anasikia vizuri, kila mtu mpaka tribe yako anasikia vibaya. So akiita maandamano tutafanya nini? Tutatoka. Bunge hoi! Bunge hoi! Sina mengi la kusema, lakini nataka kuambia nyinyi kwamba baba, tunaona hii bill itapitishwa, hii bill yenye iko kwa parliament ikipitishwa, hii financial bill ya kuovertax Kenya ikipitishwa, baba kama mwanajeshi mkuu ataita watu, akiita watu si mtaitika? Bunge hoi! Baba akiita watu mtaitika, na tutaandamana na tutamsaidia na tutaweza kusaidia uchumi yetu irudi vizuri. Asanteni sana, Mungu awabariki.